Yes, asante sana mtazamaji wa Carrymastory TV. Nafahamu kwamba Carrymastory TV tunakusogezea matukio mengi sana ambayo pia yanakuwa yanatokea katika jamii yetu. Carrymastory TV leo tumepata nafasi kwa ajili ya kupiga story na dada zetu hapa. Dada zetu wametusogezea taarifa ambayo inahusisha kupotea kwa ndugu zao, rafiki zao, watu wao wa karibu ambao wao watatuelezea kwao ni wakina nani. Sasa tutazungumza nao mawili matatu, watueleze chanzo cha kupotea kwa ndugu zao hasa ni nini na wamepotea kwenye mazingira gani. Mimi naitwa Roja, karibu kwa ajili ya kufuatilia mazungumzo yangu pamoja na ndugu zangu ambao pia niko nao, watueleze tatizo na chanzo cha tukio hili hasa ni nini. Labda tueleze, tuanze na dadangu hapa. Unaitwa nani na wewe ni nani hasa kwa watu ambao pia hawa wamepotea?
Naitwa Sabrina Mohamed Omar. Mimi ni dada wa mtoto mmoja ambaye alipotea, anaitwa Taufik Mohamed Omar.
Na dadangu hapa?
Mimi naitwa Fatina Saidi Mdoe. Ni shangazi yake na kati ya waliopotea.
Dadangu?
Naitwa Amina Rashidi Salum. Kati ya waliopotea ni mmoja ni mume wangu.
Mumeo. Okay, poleni sana.
Asante.
Okay, labda tuambie watu waliopotea ni kuanzia umri gani? Ni kuanzia miaka 10, 20 au mingapi?
Kuanzia miaka 32 kushuka chini.
32 kushuka chini.
Mimi mdogo wangu ni miaka 32.
Anaitwa nani?
Anaitwa Taufik Mohamed Omar.
Okay. Labda tuelezee mara mwisho hasa kumuona ndugu yako ilikuwa lini?
Mara ya mwisho kumuona ndugu yangu ilikuwa ni tarehe 24.
Mwaka jana hiyo.
Ni mwaka jana.
Leo ni siku nyingi.
Yani mimi nilikutana naye Kariakoo kwenye mambo yake mwenyewe ya mihangaiko. Nilipita nikamsalimia, mimi nikaondoka. Lakini taarifa zaidi ya kuipata kwamba hapatikani kwenye simu na hajarudi nyumbani nimeipata tarehe 27. Ilikuwa mida kama saa 8 hivi mchana, ambaye ni wifi yangu mke wake alinipigia simu.
Ambaye ndio huyo hapo.
Ni huyo. Akaniambia kwamba kaka yako hajaonekana na wala hapatikani mpaka leo na hatujui alipo.
I say pole sana. Na wewe mara mwisho kuzungumza naye ulivyokutana naye Kariakoo, si ndio?
Nimekutana Kariakoo.
Okay. Dada, sogea hapa tuzungumze nawe pia kwa upande wako. Mumeo unasema mara mwisho aliondoka nyumbani ilikuwa ni tarehe hiyo tarehe 24 au?
No, aliondoka nyumbani tarehe 26. Tarehe 26.
Tarehe 26, okay. Akakwambia anaenda wapi?
Alikuwa amelala, alipigiwa simu na wenzake. Akasema kwamba amepigiwa simu aende beach. Akatoka nyumbani mida saa 6. Akawa anatoka pale akaniambia kwamba amepigiwa simu na wenzake wakutane Kariakoo ili wapate kuelekea beach.
Biashara zake mara nyingi anazifanya Kariakoo, si ndio?
Anafanya Kariakoo.
Na sio mtu wa kusafiri safiri.
Sio mtu wa kusafiri safiri.
Okay. Na labda umejaribu kuzungumza na marafiki zake, watu wake wa karibu mara nyingi ambao pia wao hupenda kutembea naye, ulijaribu kuwasiliana nao kumuuliza kwamba mumeo yuko wapi?
Mtu wa kwanza ambaye nilikuja kumuuliza ni kaka yake. Nikamwambia kaka yako mdogo wako mbona hapatikani muda mrefu, ila namtafuta namba za wenzake mimi sina. Ambaye namba niliyokuwa naye yeye ambaye yuko naye, lakini nikimpigia yeye pia rafiki yake ambaye aliondoka naye hapatikani. Akanipatia namba ya mvulana mmoja Kariakoo, nilivyompigia simu akaniambia taarifa kamili yeye hana, takupa namba nani mtu mwingine. Akanipa namba ya rafiki yao mwingine. Alivyonipa namba ya rafiki yake mwingine, nilivyomuuliza akaniambia Shem, mimi nimepata tu taarifa Kariakoo, na yeye pia mfanyabiashara Kariakoo, kwamba hawa watu wamekamatwa ila wameelekea Central.
Wamekamatwa.
Kuna mmoja wao kafanikiwa kutuma message kwamba amekamatwa ila wanaelekea Central. Kwa kuwa sasa hivi usiku, shemeji yangu, naomba pumzika, kesho asubuhi tutafanya hilo zoezi kuelekea Central. Endapo asubuhi Jumatatu ilipofika, tulielekea Central. Tulipofika Central tukajaribu kuulizia, tukaambiwa hakuna. Akatuambia jaribu kuangalia vituo vingine. Tukaangalia na vituo vingine pia. Tulizunguka sana vituo vingi vya Dar. Hatukufanikiwa kupata jibu lilikuwa sahihi. Tukaambiwa tuende mahospitalini, mahodini na mamonchwari. Tulizunguka sehemu zote lakini hatukupata chochote.
Na mara nyingi huwa mumeo akiondoka ni huwa anaweza kukaa siku nzima hata siku tatu hujawasiliana naye.
Hana kawaida hiyo. Akiondoka mume wangu Akiondoka pale nyumbani hata kama ikiwa saa 1, akifika mjini lazima atanipigia simu. Nishafika, atanipigia simu, vipi umeshakunywa chai au umeshakula chakula cha mchana? Yaani hana kawaida hiyo ya kukaa bila kunipigia simu.
Sawa. Kama dada wa mtu, labda umejaribu labda kutoa taarifa kituo cha polisi,
Tushazunguka vituo vyote vya polisi. Yaani na imani ni Dar es Salaam nzima, kwa sababu katika hii watoto watano ina maana ni familia tano. Tumegawanyika, yani vituo vyote hakuna majibu, yani hakuna watu humo polisi. Kila tunapokwenda kuulizia hamna, yani hakuna, hamna watu walofika wa namna hiyo, yani majina hayo hakuna. Kwa hiyo hakuna tena cha kufanya, maana tushazunguka paka mochwari wapi, tumeshakwenda, yani hakuna.
labda kwa jinsi ambavyo anavyoishi kaka yako, mazingira ambayo anaishi, labda ni sehemu ya hapa hapa au ni mara nyingi labda hupenda kwenda kwa sehemu zingine tofauti tofauti?
Kakaangu kwa kweli si mtembeaji wa sehemu zingine, na sio kwamba eti mtu wa kusafiri safiri, hapana. Yeye ni nyumbani kwenye kazi zake, akitoka labda kasimama tu pale barabarani na wenzie mara moja anarudi nyumbani. Yani hana tabia ile ya kusema asafiri bila taarifa au nini, na hana tabia ya kusema anaweza akakaa hata siku mbili bila kusema kunipigia mimi simu au kunijulia hali hiyo, hana tabia hiyo.
Kwa jinsi ambavyo unavyomfahamu kaka yako, najua ni sisi vijana tunakuwa na mambo mengi wakati mwingine. Umewahi kufanya research labda hana maadui, watu ambao labda alisha kugombana ama watu ambao wanafanya biashara kwa namna moja ama nyingine, hata labda kuhisi kitu fulani?
Kwa kweli kwa sasa hivi kwa hilo hata ukilifanyia research kwa hilo ni ngumu kupata, kwa sababu hata ukiwafuata wale watu wake wa karibu ambao walokuwepo kule, ukitaka feedback hiyo huwezi kuipata, kwa sababu hawatosema chochote, kwa sababu wanaogopa, yani kwa hili tukio ambalo hawaonekani, mtu anaogopa kuingia kwenye lawama.
Nimejaribu kuwasiliana labda na ndugu zenu walioko mikoani.
Tushajaribu, kwa sababu tumejaribu hata kuposti picha labda kwenye Facebook hivi, Instagram, lakini kwamba hamna.
Dadangu, wewe hujazungumza hata utuelezee labda na wewe kwa upande wako, mara ya mwisho ndugu yako mliwasiliana naye kipindi gani?
Mara ya mwisho alikuja nyumbani kwangu ambapo mimi naishi Buguruni. Alikuja akiwa na wenzie wawili. Alikuja tu akaniambia, shangazi, nimekuja kukusalimia, ambayo ilikuwa usiku kama saa 2. Basi toka hapo mimi nikawa sina tena mawasiliano naye. Baada ya tarehe 27 sasa, kesho yani tarehe 27 ndo nikapigiwa simu na kaka, akaniambia nimepata taarifa kutoka kwa mamake mkubwa na Chaiyo, ambapo ndo Chaiyo alienda kuchukua gari akiondoka na wenzie. Kwa hiyo inavyosemekana mpaka sasa hivi Chaiyo kila akipigiwa simu hapatikani kwenye simu, wala kila akitafuta kwenye vituo vya polisi hawapo, na pia gari halionekani. Kwa ndo aliondoka na gari ndio.
Waliondoka na gari. Labda pengine mtu anayetazama sasa hivi anaweza akajiuliza mara mbili mbili, hawa ni watu wazima wana miaka 30 kushuka chini, inakuwaje watu wazima wanapotea katika mazingira ya kutatanisha kidogo?
Ni kweli, kwa kweli pia hata sisi tunakuwa kwetu inasikitisha, kwa sababu ni watu ambao ni watu wazima, wana akili timamu na walitoka kwa furaha kama hivyo wakielekea bichi. Na pia bichi yenyewe inavyosemekana hawajabahatika kufika. Kwa hiyo hatuelewi kwamba wako katika mazingira gani.
Labda pengine kwa mtu ambaye anatutazama sasa hivi na ange labda anaweza akapata taarifa kwa jinsi ambavyo anaweza kuwafikishia taarifa, anazifikisha vipi hizi taarifa kwa mtu ambaye labda anaweza kuwaona na ni watu wa aina gani labda kwa muonekano, na mara ya mwisho labda ndugu yako ama unaweza kutuelezea alikuwa amevalia vipi?
Kwa mara ya mwisho, kwa mujibu wa mkewe alivyokuwa ameondoka, alikuwa amevalia jezi nyeusi na pensi short ambayo ni ya rangi ya grey, kijivu. Yaani ni pensi ya bichi, niseme zile pensi ndogo ndogo za kuendea bichi ndio alizokuwa amevaa na ndara chini.
Pole pole dada, usilie. Na imani pia hii ni solution, tutampata tu. Labda mueleze kwa mumeo kwa jinsi ambayo mtu anaangalia sasa hivi mara ya mwisho, kama alivyoelezea kiundani zaidi, labda wewe unaweza kuelezea kiundani zaidi mumeo ni mtu wa aina gani na yukoje yukoje?
Mume wangu ni Mwarabu, amechora tatu.
Pole sana.
Asante.
Labda kwa mtu ambaye anaangalia sasa hivi atafikisha vipi mawasiliano? Kama ulivyosema kwamba mumeo ni Mwarabu na amechora tattoo. Labda hiyo ni tattoo kwanza ni ya namna gani? Amechora mkononi au kwenye bega au wapi?
Amechora mikono yote miwili hadi hapa kifuani pia amechora.
Labda namba za simu unaweza tukatoa kwa ajili ya taarifa zaidi.
Namba yangu ya simu ni 0694 30 94 33.
Unaweza kurudia tena?
0694 30 94 33.
Sawa. Huyo ni mumeo, na labda dada yangu hapa unaweza kutuelezea jinsi ambavyo ndugu yako alivyoondoka nyumbani, alikuwa kwenye mazingira gani na ni mtu wa namna gani kwa mtu ambaye anaweza kumuona?
Kwa kweli kwa swala la kumzungumzia siku ya mwisho ambapo ameondoka, kwangu hapana, kwa sababu yeye anaishi Mbezi ya Kimara na mimi naishi Buguruni. Kwa hiyo sikuweza kujua kwamba amevaa nguo gani. Lakini yeye ni mweusi, mnene kidogo, mfupi.
Labda namba ya simu.
Namba yangu ya simu ni 0657 74 20 80.
Sawa. Na dada yangu, labda wito tu kwa jamii, kwa wanaotazama sasa hivi kuhusiana na tukio hili ambalo pia limetokeza na jinsi ambavyo anaweza kutoa taarifa kwa upande wako.
Kiukweli tunaomba yoyote na yoyote ambaye tunaomba mtusaidie kwa vyovyote yani. Yani atakayemuona, atakayepata taarifa yoyote atujuze. Namba yangu ya simu ni 0678 81 88 85. Ni dada yake na Taufik. Atakayepata taarifa ya Taufik au taarifa ya Medi wenzie, ya Rajabu, ya Sefu au ya Edwin, kati yao yoyote atakayenijuza mimi au wenzangu, salamu zitakuwa zimetufikia katika familia hizi tano.
Naam, kama ulivyosikia wameeleza kwa namna yao juu ya ndugu zao ambao wao wamepotea kwenye mazingira ya kutatanisha kidogo. Hawa ni ndugu zao wa karibu ambao pia wamepotea tarehe 26 na mpaka leo hii hawajulikani wapo sehemu gani. Kuna nafasi nzuri kwa ajili ya kutoa taarifa kuhusiana na tukio hili, na unaweza ukapiga simu namba zao ambazo wametaja muda sio mrefu kwa ajili ya kuwafikishia taarifa zaidi. Hii ni Carrymastory TV. Subscribe pia comment yako kuhusiana na tukio hili ambalo pia dada zetu wametusimulia hapa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.